Onekana. Hello baby, uko wapi? Habari za sasa? Oh, unakumbuka leo ni siku yetu. Mungu nasi ametuonekania. Ujipange mapema na kale kaso.
Mama anasema, hey, hey. Naona Jacob, mimi sijamuona. Ni tabasamu tu. Woo! Itike kama hii, itike kama hii, itike kama hii. Hey!
Usirekere bana bandanga balise musiba. Bakali baloma balise papa weloma.
Wamekuja kumchukua. Hey! Wamekuja kumchukua.
Kube ne bana balayi.
Mdogo mdogo tu. Tikisha tu. Ni siku ya Jacob. Ema. Baba wakatike wacheze, ndio tuwache msichana. Ama mnaona hii bado ndio mtatoa jasho. Siku ya furaha. Mama ametoa jasho. Kwa niaba ya mama tunaweza enda tukaketi. Hiyo mabega tutingishe, watajua aje. Hey! Beba basi wewe. Beba basi wewe. Ai!
Mpenzi wangu ni.
Hawachili dada yao hivi hivi. Itabidi. Swahili alisema pesa ni sabuni ya roho. Sasa hiyo sabuni ya roho iachilie. Nakutakia mbe mukasi wange oyo, mbe mukasi. Ai! Jacob amesema watoke hapo. Hao ndo dada zake. Walisema tulikuwa na yeye. Tulienda shule moja, shule ya msingi. Dada yetu akatulea, dada yetu akatutunza, akatupatia pendo la mama. Hey! Na leo hatuna ai. Hey! Ai, mshirikisi Jacob. Ah. Hey! Hey! Ile nilisikia. Yako. Ile yake. Mjalia. Unasema piga hapo nayo. Upande wa upishi ameweza. Ni maridadi. Maridadi. Ah, Muhana Mluya. Ah. Aha. Ai! Ani anapendeza kwa umbali. Ama mimi ndio najionea dhambi. Wacha kwanza nichukine kwenye jua. Ai! Binti kaumba kaumbika. And there is no honey in Africa. Ah. Hey, mama yako ameshika kidevu. Anasema ni yule kweli. Eh? Hata kama ameweka foundation. Sijali, the foundation of that marriage is building God.
Yombo yombo ni mai mukhana yuno, yombo yombo ni mai mukhana yuno, yombo yombo ni mai we akenda, yombo yombo ni mai mukhana yuno, yombo yombo ni mai lukono lwewe, yombo yombo ni mai we nomulola, yombo yombo ni mai we mwana, yombo yombo ni mai omwana, yombo yombo ni mai niwe bulamu bwange mai, niwe bulamu bwange mai, obanga libwoni lyange mai, polepole nikisilia obanga kumwogo kwange mai, taratibu nikisilia mulele yaya, obanga kumukeye kwange mai, nywela khachai khange kusaba ukhole sisyangu syo nawisinga umbisilie khumwoyo bulayi bwenju kubaluya ikula moja moja yaya, bulayi bwenju kubaluya ikula moja moja yaya mwana yuno yombo yombo mukhana yuno yombo yombo niye maiwe.
Unaona ya hairstyle ikapita hivi. Ikapata tuone. Hey. Ikamkunywa Jacob. Akamtesa Jacob. Akasema mimi natoka Nairobi hata kama itanikwaza. Pole pole. Pole. Hey. Mama Ema ujipange, ukilia welia, sisi tunafurahia.
Tupate wote,
Cheze pole pole.
amka tucheze wote,
Hey.
Bulayi bunjira, mwana wa mayi, bulayi bunjira, bulayi bunjira, ese mwana wa mayi, bulayi bunjira. Inyokhazo khinekho, mwana wa mayi, inyokhazo khinekho, kumutamba kwa makhale, mwana wa mayi, inyokhazo khinekho, shitabu cha makhale, ewakhe umbewe inyokhazo.
Ah. Tulia tu hapo, tulia tu hapo. Twende mdogo mdogo.
Mkikuyu ni
Walio wamesema, Samia wamesema huyu binti tulimpenda.
Busime bwange bwe kumoyo.
Na uchungu wa mama ujuae, uchungu wa mwana ujuae ni mama.
Switi we kumoyo kwange.
Watu wamesema huyu mtoto tulimpenda sana.
Maiwe babana bange.
Hey. Hey.
Nitaishi naye nimtunze, nimuvishe pete la upendo.
Wazee wamesema waachilie binti yao. Hey.
Nitaishi naye nimtunze, nimuvishe pete la upendo.
Wanataka kumchukua. Ah, tuchukue mrembo wetu. Hey.
Busime bwange bwe kumoyo.
Ama analetwa na nani? Analetwa na nani? Binti kaumbwa kaumbika.
Omukhasi wange,
Na wewe umeona hiyo necklace? Hii, umeona hiyo rinda?
omukhasi wange,
Ulisema ni lakini amefichwa, amefichwa, amefichwa. Akafichika, akaumbika. Huku watu watingiki. Sawa, mimi nangoja utingike kidogo. Hata kama hujui kudance, leo itabidi utingike tu. Hey. Na unajua pia tunarekodi hii. Hii ni video inachukuliwa. Hii siku tutaikumbuka.
Mumenye mala mwibule bandu, mumenye muneema ya Wele, mumenye mala mwibule bandu, mumenye mala musomye babana, muwoye mala osale omusinde, muwoye mala osale omukhana, inakho mala osale omusinde, inakho mala osale omukhana, raunda mala osale omusinde, raunda mala osale omukhana, tikitya mala mwibule bandu, tikitya mala musomye babana, mukosie mala okhinge lulwiki, mukosie mala mwibule bandu, busime bwange bwe kumoyo,
Mwibule maya we. Hey. Tikitia. Tikitia. Ah. Eh.
switi we kumoyo kwange,
Mbona Jacob?
maiwe babana bange, nitaishi naye
Mzee mdogo mdogo. Baba mtoto anasema nilikupenda, nikakuenzi, nikakufunza tabia, usiniangushe.
nimuvishe pete la upendo, nitaishi naye nimtunze,
Mkasi.
nimuvishe pete la upendo,
Mkasi wangu huyo, mkasi.
busime bwange bwe kumoyo,
Eh,
womusani nabukosi omukhana, womukhana nabukosi omusani, womusani nabukosi omukhana, womukhana nabukosi.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Shaban Sakwa. Nimeandamana na kijana ambaye anaitwa Jacob. Nimekuja kwa hii boma kuomba kwa unyenyekevu, mzee, kwa heshima, pea sisi msichana yako naitwa Emma. Mungu abariki hiyo. Asante.
Hey, bwana msindikizi kwa makofi ama bado hajaomba vizuri? Ama hajaomba vizuri? Ai, mzee amesema bado. Kuna mtu anangoja hapa kakangu. Eh? Toa maneno ya kumtoa kinywa. Eh? Toa maneno ya nyororo, sauti tengeneza. Hata Jacob alimuona binti yetu, sijui alionana wapi? Lakini pale alimuona akatoa mistari na wakavibe.
So unajua mimi siwezi weka mstari sana kwa sababu mimi naomba mzee mwenzangu. Na mimi nimeomba yeye pe mimi msichana yake kwa kijana yangu naitwa Jacob. Sisi tutachunga yeye. Asante.
Hii watu wamekubali. Unamsindikiza makofi.
Kwa heshima ya mwenzangu, nimesikiza vile amesema, na inaonekana itakuwa vile ametarajia kuwa na mtoto wako. Mimi kwa majina naitwa Matias Kalande Omukhoba. Kwa hivyo sisi Bakhoba wale wako Hapa na wale wako nje kidogo wa mji huu wa sahihi, nafikiri watakubaliana nasi ya kwamba tunapeana wenzetu Nekhoba. Efwe khuli bakhoba na yeye anaitwa Nekhoba. So Nekhoba, mbele ya wenzangu na mbele ya mwenzangu vile ameomba na vile Yesu alisema mahali iko wawili nitakubaliana na hao yale wanayoomba. Kwa hivyo mbele ya sisi wawili wazee, nafikiri iwe vile ametarajia kuwa. Tunashukuru Mungu.
Asante.
Nimesema Nekhoba amezaliwa mji huu, amelelewa hapa, amekuwa na nidhamu kutoka kwa mama, familia, na siwezi kukupa tu kama kitu nguo ambayo umeona tu hivi. Ningeomba muishi vile yeye amekubali mwenyewe, vile umekubali mbele yetu. Mungu aweke baraka.
Amen.
God bless.
Ehe. Mzee akasema tulia kidogo, pole pole. Mzee anataka kusema jambo.
Vigelegele.
Vigelegele.
Asante.
Malosalo mukhana raunda malosalo musinde raunda malosalo
Hey, pole pole. Pole pole wewe.
Yeah.
mukhana tikitya malamu ibule bana
Anaitwa Ambassador Mika Wanyinje.
Hey, tikitia.
tikitya malamu somye bana
Omwana omusienga.
Tikitia. Yako mtikitia.
Ewawe.
mwana wa mai wanyole wewe.
Hey. Imeenda. Bwana sasa tumekaa. Hapo sasa pole pole.
Osiepe ayudo dhako.
Anakaribishwa. Mama amesema mimi sikuachilii leo. Na kualika kwangu kuja kwenye boma yetu. Hey. Bwana mimi binti anakaribishwa. Wewe ukisikia wivu kufa na wivu. Hey, mashemeji.
Bana befwe ayaya muwe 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 mabeka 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 bageni kena mwiche mulio manyire mwalo
Mwe. Twende. Wakifika bwana pole pole. Tunaangalia huko pole alitoka.
mwasile kama
Leo ni siku ya furaha.
Leo siku ya furaha.
Siku ya furaha siku ya furaha ribo ribo.
Kama una furaha wewe kanyagia. Kama una furaha kanyagia.
Jokatana buye.
Wanapendeza. Ama unaona aje? Wewe mwana wa hairstyle.
Boss, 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 boss.
Tumeenda shule.
mumenye mumirembe mayi namumenye mumenye mumirembe watoto wenu wabarikiwe familia yenu ibarikiwe.
Umeona hiyo haircut? Umeona ndevu imechongwa ikachongeka? Wewe.
Zaburi ama Psalm 133 inasema hivi: angalieni vile ilivyo watoto wa nyumba moja kukaa kwa amani na umoja. Mmesikiliza? Hilo ni neno la kwanza. Nyumba nzuri ni wale watu wanaenda kukaa kwa amani na umoja. Neno la pili, ni vizuri mkienda kuishi mjue kuna wazazi hapa, na mkiwa watu wa nyumba moja huko na huku, inakuwa nyumba moja, na kila kitu itafanyika kwa upendo. La tatu, hiyo inatoka katika kitabu cha Zakaria 6 from verse 15. Ile kofia ambayo umevalia Iwe kofia ya kuleta amani katika boma lenu na boma hili, na mtaishi vizuri. Na ukivaa kofia bado ya raha. Ukiniangalia mimi ni mzee zaidi sana, 71 years. Umesikia? Na kuna wengine wale wanajaribu tu kuoa. Kwa Kiluhya tunasema abo bekasa khukeka, wanajifunza. Lakini ukiwa tayari sasa kuoa na umejiona unaweza kuishi na bibi, mkae kwa amani. La mwisho, wewe umpende bibi yako na yeye akusikilize. Sawa sawa. Hiyo inatoka katika kitabu cha James ama Yakobo. Abakhasi bakherenje basacha babo, yaani basacha mukherenge bakhasi benywe na bakhasi muwulirenge si abasacha beng'we. Liliwo likhirere tuombe. Baba, katika jina la Yesu tena uliweka watu wawili ukawaunganisha tumo pamoja, bibi na bwana. Na kwa vile wazazi wamekubali dada yangu kwenda kuishi na bwana yake, tunakushukuru, tutakuinua. Ni yenye mwenye manufaa hapa duniani, yenye manufaa huko mbinguni, na jina lako litatukuzwa kila mahali. Tunaombea maisha mazuri, maisha mema katika siku zijazo. Baba, na yale yote ambayo bado inaendelea mbele tunaiweka mikononi mwako ili uwe kiongozi wa kila jambo. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Ni siku njema kwa Emma na Jacob. Hawa wawili wametuleta hapa, na vile umesikia majina yangu ni Mathias, na kwa maisha yangu vile nimesema Emma, unaona umetukutanisha hapa na si speech, lakini nasema yale mwalimu alisema, the two of you zingatia hayo mambo. Kwa upande wangu nikisema karibuni wageni, mjue familia yangu ni wachache. Kama ingekuwa mtindo wa kawaida ile yetu ya kimila yetu culture, nafikiri we could have no place to sit. Lakini kwa sababu ni Jumamosi tena, nafikiri pande zote huwa na matanga, huwa na mambo mbalimbali ambayo yamepangwa hapo awali, na wale wamewezeshwa kufika leo, tatangulia kusimamiza wenye boma walimu bolere, narudia Abakhoba, na hii ni familia ya Malua, sio kijana wa Malua, lakini familia ya babu yangu anaitwa Wamalwa. Mwawulire basakhulu ndio mno. So lwibulo lwefu lwa Bakhoba, familia yangu kwanza wasimame.
Asante sana wageni wetu, tumefurahi sana kwa kutembelea sisi. Ni karibu. Mimi kwa majina naitwa John Baraza Okumu Umukhoba. Hapa ndio nyumbani.
Kwa majina naitwa Paul Ouna Wamalwa. Sisi tumewapatia msichana na roho safi.
Mwawulire Wamalwa da?
Mimi kwa majina naitwa Henry Abuya, msichana ni dada.
I'm Jamboni wageni wetu. Mungu ni mwema na kila wakati. Nasema karibuni kwa hii boma letu yenye mmekuwamo msichana Nekhova. Nekhova ni msichana ambaye tumelea roho yetu yote, tunajua atamlinda na kijana wetu pia amlinde. Kwa majina naitwa Harriet Khaleha, mimi ni mama ya Emma.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Evelyn Adongo. Emma ni msichana wangu. Karibuni nyinyi wote.
Kwa majina ni Dismas Juma Ouma. Karibu.
Hamjambo tena. Kwa majina ni Agoro Dennis Muhova. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Nicholas Agoro Muhova. Karibuni.
Habari zenu nyote. Nimeshukuru kwa wageni kwa kufika. Emma ni dada yangu, naitwa Bernard Aaron Kalande. Asanteni.
Kwa majina ni Baraza Albert. Sylvia is my sister.
Habari zenu nyinyi wote wageni wetu. Mimi kwa majina naitwa Evans Kalande. Mimi ndio mkubwa kwa familia yote, ndugu ya Sylvia. Asanteni sana.
Karibuni wageni wetu. Kwa majina naitwa Benedetta. Mimi ninakusaidia.
Hiyo ni auntie. That's my follower.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kabla sijasema jina langu, ninataka dada zangu pia wasimame na wajitambulishe.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Electina Cheno. Mimi ni dada ya Mama Emma. Mimi ndio last born kwao.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Hedrick Anyango, nikiwa ya dada ya Mama Emma. Mimi ni second last born kwa hiyo nyumba.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa Margaret Namwaya. Mimi ndio nafuata mama wa Sylvia.
Asanteni. Electin, utaendelea kusimama. Kabla sijanena, nitakuwa tu mfupi. Huyu Electin ndio last born kwa nyumba yetu. Tena yeye ndiye amelea Emma. Huyu Emma alisomea kwa nyumba ya huyu. Sasa mkiona tabia za Emma zinaenda kufanana na huyu. Ameshika uokovu sana. She's our prayer warrior in our family. Okay. Mimi nitakuwa tu na jambo moja, kwa vile huyu ndiye amelea Emma, siwezi sema mengi, lakini nataka kumwambia my son in law jambo moja tu. Unaweza kuja leo uwe mzuri sana, utapofika huko kwenu after 3 months you turn like a chameleon. Unajua chameleon huwa inageuka ikienda kwa rangi hii, inageuka ikienda kwa rangi hii, inageuka. Mimi sipendi hiyo. Ninakwambia there is a lot of room in this home. Kama Emma anateseka huko, nitamuonyesha penye kujenga nyumba.
Hiyo naye aa. Jambo la pili, I want you to be very faithful to my daughter. Otherwise dunia ni mbaya. Asanteni.
Basi huyu ambaye ameongea ni mama mzazi, na vile mnajua mama mzazi.
Mimi ndio last born wa kina Emma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Lynn Karen Wafula Kalande, nimeokoka na mimi ni sister ya Emma.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Kalande Audrey. Mimi ndiye sister yake mkubwa. Emma ndiye ananifuata kwa ma sisters, but ananifuata mara mbili. Mimi niko kwa ndoa. Emma, vumilia na muvumilieni nyote.
Mimi kwa majina naitwa Kale Wafula. Kwa niaba ya familia kuna watoto wetu hapa wote. Hebu simameni. Simama tu, simama watoto wetu wote. Simama. Sasa wako hapa. Asanteni, you can sit down. We have our wives. Mama kuja. Kuna wengine wako jikoni. So kwa niaba ya sisi pia tumeoa.
Praise God. Bwana asifiwe. Kwa niaba ya wamesema our wives. Sasa mimi naitwa Eunice Baraza, mi ndio bibi wa kijana mkubwa. That's our lady. Na mmeona venye ameng'ara. Tunaomba you take care of the lady. In case of anything, you sit down, discuss and you solve. Otherwise, Mungu awabariki. Tumewakaribisha tena na tena. Thank you.
Mimi kwa majina naitwa Kale Wafula. Sitaki niseme sana ile leo ni siku ya furaha, ili huwezi jua nini iko huko, wacha niseme tu. Lakini vile mama amesema, najua ameongea kama mama, lakini nyinyi mkae tu chini. Maisha ni kupiga hesabu, ikiumana mnakaa kwa meza, ikikataa sisi tuko kabla ikiendea madhe, sisi tuko tuna solve hiyo mambo. Just relax. Najua tunataka
Hawa wamesimama wengi walikuwa Bukoba, Abahoba. Mimi Matias ni mtoto wa Nabongo, mimi ni Mbongo, kwa hivyo huyu mimi ni mjomba wake. Huyu mtoto ananiita babu. Kwa sherehe kama hii, senga akikosa na mjomba haijakamilika. Kwa hivyo imekamilika kwa kuwepo kwangu.
Thank you.
Naitwa David Waso.
Baba yake ndio last born wa mama kwa nyumba. Yeah.
Yeah, asante. Majina naitwa Moses Obara. Mimi ni mjomba wa Emma. Karibuni, asante.
Karibuni wageni. Kwa majina naitwa Richard Waswi. Yale ndugu yangu mkubwa amezungumza ndio ningezungumza, lakini hata hivyo nawakaribisha. Karibu.
Huyu na ule ni brothers. Huyu anaishi Nairobi, Richard. Baba yake ndio mdogo kwa mama yangu.
Mjambo wageni, mjambo tena. Kwa majina mimi ni Mike Cheng, mimi ni mjomba Emma. Asante.
Sasa huyu ni yangu. Na tunabakia na mmoja tu.
Hamjamboni wote. Mimi kwa majina naitwa Mzee Albert Juma Wandera. Huyo ni mjukuu wangu, mimi ni baba yake Matias. Kwa hivyo mmeninyang'anya kipenzi changu, mtunze vizuri kabisa.
Kwa summarize vile amekuwa mwisho, nimefurahishwa sana kwa sababu unonie kukangene babu, mimi namuita baba Kukumba, sijui hata nafikiri tuko almost the same. Nilikuwa kule Matunda wakati fulani, nikaona mtoto kama kijana kama huyu anasema ati Musa huyu, nikasema na huyu naona ni mdogo na huyu ni mzee. Kwa hivyo kama iko kule ndio vile Albert umejirudia. So tuko complete team, baba, uncle, brother. Yes, na vijana pia. Those are the coming the generation. So kwa kumalizia, Mimi nitashukuru na kusema neno moja. Anyway, nimebarikiwa na sauti. Nafikiri mnaweza kuisikiza. Hata kwa kanisa saa ingine nakatanga hii kitu. In summary, John left us the word, love your neighbor as you love yourself. Same similarly, Jesus, we Christians, I don't know Muslim, but the Muslim also the same. Penda mwenzako vile unajipenda. So in summary, hata mkiwa na uhusiano namna gani, ukipenda mwenzako huwezi kumfanyia kumdhulumu. Therefore, this daughter really, I have never called her name, just auntie peke yake. Hata saa ingine wengine wanachanganya Nairobi, nikipiga simu auntie, how hii mtu anakuita auntie nani huyu? So tafadhali, in summary, sitaki kurudia, let's be one thing as we have started today and continue with the blessing of the Almighty Father.
Familia hii yote ya mzee na hii jamii yote ya Wasamia, mimi nataka kushukuru sana kwa sababu mmetukaribisha, mmetulisha na mmetupea ile mambo ambayo roho yetu ilikuwa inatamani. Mungu awabariki nyinyi sana. Nataka kuchukua hii nafasi kuiongeza timu hii kutoka kule Kitale, eneo bunge la kwanza, kaunti ya Trans Nzoia. Taita ndugu ya Jacob kuje pange mandugu yake hapa muwaone, seme majina yao, alafu anipeni nimalizie timu nilitembea nayo, alafu tufungie pale. Asante.
Asante sana Bwana Shaban. So familia ya mzee Mathias pamoja na wazee wengine, wageni, majirani pamoja na marafiki ambao tumetembea nao hao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Rogers Juma na Jacob is our last born. Ananipata karibu mara sita kule nyuma na ni kijana ambaye namuelewa, tumemlea pamoja kule nyumbani. Na kabla tujaendelea sana, tumetembea na marafiki pamoja na watu wa familia. So ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha the friends wa Jacob waje mahali hapa wajitambulishe, alafu baadaye niite familia, alafu baadaye nimalizie.
Family ita family.
Oh, families, family members, karibu. Mimi nampata, tunataka kule naye nyumbani. Huyu anaitwa Jennifer Naliaka na pia vile vile huyu ni shemeji yake ambao tumetembea nao pamoja kwa sababu ya hii shughuli. So nafikiri mnaweza keti.
Mimi majina naitwa Godfrey Simiyu, Jako kinda mimba yetu.
God is good all the time. Siku ya leo ni siku ya furaha. Ingawaje nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kuandaa siku nafasi kama hii. Kweli Jacob alitafuta mbali, ni mbali sana tena sana, kwa sababu hata tangu tuzaliwe hatujafika mahali kama hapa, lakini tunashukuru sana mtoto wetu kitinda mimba anatufaa tu sisi zote. Hii ni nambari 11 na tuko wengi kwa sababu tu wako mbali hawakuweza kuingia, lakini sisi tumewakilisha. Sasa nataka kuambia tu in law, karibu karibu katika familia yetu. Uwe mmoja wetu, tupigie ugali. Sisi Wabukusu ni ugali tu, hatuna lingine. Na wewe mwanamke wa furaha, unapotuona utukaribishe, pia tunakupenda in law. Asante sana kwa majina ni Jennifer Naliaka Wafula. Mimi mwenyewe niko na kwangu hapa mahali inaitwa Sehendu, pia Trans Nzoia tu county. Sisi wote tulizaliwa tu huko na tumekuwa huko na tuliolewa huko. Jacob peke yake ndio yuko huko. Asante sana.
Oh, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nami namshukuru Mungu kwa wakati huu, maana Mungu ametutoa mahali na ametufikisha hapa. Tunasema asante. Tunasema asante kwa familia kwa kutupea msichana mrembo. Nataka kuambia Jacob ya kwamba msichana ni mrembo kweli, na kama atapatilika haitawezekana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Mildred na Busaha. Mimi ni Omusaha. Mwami afu. Mwesi muloma kwa lwe wenyu bakhwikolwa bwe lwongene ta. Mbarikiwe.
Okay, asante sana. Sasa sisi tunatoka katika kaunti ya hali kidogo. Yeye amekuwa ni mtu wa mwisho kwetu kuoa, sio tuko na kwetu. Lakini tumeamua kuja wengi kwa sababu anatufungia kule ule ukurasa. Na tunafurahia sana ametuleta hapa mbali. Na pia vile vile mama amekuwa na wasiwasi sana juu ya msichana. So Jacob, mama ana wasiwasi na hiyo msichana. Na nikimwangalia kwa umbali sijaona kama ako na alama kwa uso. Sasa nikuje kule Nairobi kama umemkwaruza itakuwa ni vita. Sasa kisha kwamba ile msichana tunamchunga kwa njia ambayo ni nzuri. Na pia vile mle mzee amesema anatoka katika ukoo. Pia sisi tuko na ukoo wa inaitwa Balunda katika ni Wabukusu clan Balunda. Ya sasa sisi tunatoka katika ule ukoo. Sasa tunashukuru sana. So in-law Emma, karibu kwetu. Nafikiri ukitoka kule Nairobi utakuwa unaenda direct mpaka Kitale, sio? Ya, sasa unakuja tu kusalimia wazee na kurudi.
Ukweli.
So you are much welcome in our family. Na pia mzee, we are now part of your family. Nikipita mahali hapa nakuwa nikiingia tukiwasalimia kwa sababu this is my first time. Kwanza nasikia Funyula Busia. So nashukuru Jacob ku extend that relationship mpaka hapa hivi. So hatukutembea na wazee, tuko na baba na mama wako, lakini kwa sababu ya umri na pia changamoto zingine na pia vile vile mambo ya mila, hawezi kuja kaa katika kikao hiki. Wametuma tukuje tuwakilishe, alafu tujuane, alafu nafikiri watapanga, alafu watakuja mtajuana zaidi, kwa sababu wanaweza kutembea, wanaweza kuongea, watakuja alafu mtaongea zaidi. So kwa yale machache, pia friends wa Jacob kutoka Nairobi, we say thank you kufanikisha shughuli hii, kwa sababu tumekuwa kama familia, na labda kama ilikuwa ni familia tulikuwa na changamoto kidogo kidogo, lakini tumeshikana mkono mpaka mahali hapa. So continue with the same same spirit. Jacob ni mtu ambaye ana marafiki wengi hata kuliko wakubwa wake. Kuinteract na kwanga ni rahisi kidogo. Sasa amefanya tumejuana watu wengi sana, na pia continue with the same same spirit. So kwa yale machache, pastor amesema mambo mengi hapa. Baba amesema mengi, mama amesema mengi, majirani amesema mengi. So tuishi na ule ushauri ambao wametupatia. Na kama kutakuwa na changamoto in law, we are a large family. Tutakuwa tunaongea kama kuna any challenge.
Rafiki wote ambao tuliandamana na wao kwa hii sherehe ya kumsindikiza Jacob apate mrembo, karibuni haraka haraka kwa sababu ya saa.
Asifiwe. Jina langu ni Eugene Matere. Nimekuja na rafiki yangu anaitwa Jacob. Nataka kuambia Jacob kwamba Proverbs chapter 18 verse 22 inasema apataye mke amepata kitu chema na amepata kibali kwa Bwana. So Jacob, umepokea kibali kwa Bwana. Mungu wa amani akubariki.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Gilbert Tum, mimi ni rafiki yake Jacob. Ile kitu naweza ambia Jacob tu, karibu kwa hii ligi. Umekaa karibu.
Karibu. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Edward Wanjala. Nashukuru Mungu wa amani awabariki.
Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Kwa majina naitwa Stuma Isaac. Jacob ni rafiki yangu.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Dan Rotich. Jacob na Emma ni marafiki zangu wa karibu sana huko Nairobi. Nawatakia furaha na mpendane kwa amani.
Mungu ni mwema kila wakati. Basi mimi nasema asante kwa siku ya leo, ndugu yangu Jack, shikilia hapo. Mimi sitakuita in law, acha nikuite in high, kwa sababu naona ukiwa juu sana. Na nikukumbushe tu kitu moja tu kwamba ndoa si kuvumiliana, ndoa ni kuenjoy. So enjoy. Jambo la mwisho kwa ndugu yangu, kengele ikifika saa 7 inagongwa pam pam, watu wanakimbia. Huyo si wa kugongwa. Asante sana, mlinde. Okay, majina yangu naitwa Dagi Pembe. Jack ni rafiki yangu.
Hamjambo.
Jambo.
Hamjambo tena.
Jambo.
Mimi nimefurahia ndugu yangu kutukaribisha kwa hii boma. Naona mpaka mandugu wanashangaa wamekuja mbali sana.
Hata sisi tumetoa mbali. Kwa sababu ukitoa kijiji iko maneno mengi sana, tukatafuta transport mikombana kitu kidogo. Na shemeji, vumilia. Mambo sisi tumekuwa ndani zaidi ya miaka 5, wengine 10. Na ndugu yangu Jacob, mwanamke apigwi na mangumi. Nataka nikwambie hivi. Na shemeji pia wewe naye. Bwana akuli kwa Facebook. Mambo ya masimu ifanye kama kituo cha polisi. Naitwa Emmanuel, ndugu ya Jacob.
Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Bernard Akifuma. Mimi ni rafiki ya Jacob na Emma. Nyumbani ni Kitale, but tunakaa wote Nairobi. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Watu ya Siaya County, tumetoka Trans Nzoia County. Mimi si wa kwanza, mimi ni wa Kiminini. Nimesikia mzee akisema tuseme mpaka kesho. Mimi natoka Trans Nzoia, Kiminini Sub County, Waitaluku Ward. Mimi naitwa Steven Kamau Mburu, mimi ni wa Mlima. So unaona hata Jacob ako na marafiki yako na Mkale yako na Mkikuyu. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Amos, natoka kule Maridadi Kwanza Ward, Kwanza Sub County, Trans Nzoia County. Jacob ni rafiki yangu sana. Na Jacob, mimi leo nadhani you've made a great step yenye naona, acha nikwambie a big congratulations. Kitu cha pili, mimi ni na familia na pia mimi nina mtoto. Jacob, kuna kitu hapa watu hawajakwambia. Hawa wazazi wanataka wajukuu. Hii mambo mu harakisha harakisha kabisa.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Paul Wanyonyi. Huyu Jacob ni jirani. Nyinyi vile mnakaa hivi shamba na ile shamba. So tukigrow up, yeye amekuwa kama last born wetu. And that's why we are here. So ni kijana ako organized. Hata nyinyi wenyewe mkimwangalia, ako organized. Sasa is a good boy. Na mimi ananiitanga big bro. Mimi nimeenda mpaka kwake Nairobi, najua penye anakaa. Mama, usikuwe na wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi. Hii familia sisi tumegrow. The only problem leo yenye nimeona vibaya sana ni kwa sababu baba ya Jacob na mama wa Jacob hawako hapa. Najua hata hao mandugu zake wote wamesema ati wameoa, hawajawahi kuwa na sherehe kama hii. Hakuna mwenye amekuwa na sherehe kama hii. Na penye wametoka kama familia, hao jamaa wameng'ang'ana kufika penye wamefika. So mama na baba wangekuwa hapa, wangefurahi sana. Unfortunately, huyu jamaa ndiye last born. Sasa pengine kungekuwa na mwingine, tungesema pengine akuja awe huku Same. You guys ume welcome in a very good way, na tutaenda nyumbani tutapeleka ripoti kwamba you are good people. So Jacob, mimi I'll not tell you anything because I know you are a hard-working guy and you are a disciplined. Endelea tuna hiyo discipline yako. Najua wewe unajua penye umetoka kama familia na wewe mwenyewe penye umetoka na penye umefika. Na mimi nikikaa hapa hivi najua kwamba mnaenda mbali. So nyinyi mkikuja huko kuwatembelea, mtakuja, si majirani tutakuwa tu, pengine hao wengine wa Nairobi watakuwa huko, lakini mimi niko tu mtaani. So sisi tumefurahi sana kukua hapa. We shall take the information back home and we are happy. So asanteni sana.
Amani ya Mungu iwe nanyi. Iwe nami. Mimi ningependa kusema hivi ya kwamba naitwa Omar Mwinyi Kibwana. Mimi ndio nasimamia msikiti wa Gwai. Qur'ani inatuambia hivi, Jacob na Emma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahia watu wanapokuwa pamoja, ila anakasirika watu wanapotengana. Kwa hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu awalinde, awaweke vizuri, mkae kwa wema na msitengane, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakasirika mbingu na ardhi. Sina mengi ya kueleza, asanteni.
Asante, hawa ndio marafiki ambaye tuliweza kuandamana na hawa siku ya leo. Mimi vile nilisema kwa majina naitwa Shaban Sakwa. Mimi, Emma na Jacob tunakaa Nairobi pamoja na Ebi yuko hapa. Sisi ndio tulikuwa kwa timu ya kupanga mpaka hii shughuli yote ikafanyika kufika siku ya leo. Na kabla tukubaliane, pema Jacob na Emma walikuja wakaniona, tukazungumza. Wakaniambia hao wameamua kukaa pamoja. Nikamwambia mimi sitakaa kwa kikao kama nyinyi hamjaamua na roho yenu kwamba mtaishi pamoja.
Mimi niende nidanganye wazazi, baada ya wiki moja nyinyi na wachana. Endeni mfikirie, mtaniambia. Na kweli walikaa wakasema hapana, sisi tumeamua. Ndio sisi tukaanza mpangilio. Huyu Ebi amekuwa treasurer yetu, kusanya marafiki mpaka vile tumefika hapa. So salimia pia, useme jambo moja.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Naitwa Ebi Busuru, nyumbani ni Bwai Kitale. Nakaa Nairobi na Emma na Jacob. Wamekuwa marafiki wetu wa karibu sana. Na nilifikiria ni jokes. Unajua Nairobi mtu anaongeanga hii leo, kumbe ni peer pressure. Lakini nikaona wako serious na wakafanya pia nikajua huku. This is my first time kukua huku, sijawahi fika huku. Mpaka nashangaa, kumbe mtu akisema mbali anafaa kusema anatoka Busia. Lakini wengine ukisema unatoka mbali na utoki Busia, we utoki mbali. Kwa hivyo shemeji, karibu. Jacob ni kazini yangu, mamangu na baba yake ni ukoo mmoja. Kwa hivyo ni mtoto wa mjomba yangu. Karibu sana nyumbani, jisikie huru, sisi hatuna neno. Wanasemaga poor background inaisha na 25. Ukiwa above 25 you are the background. Sasa hiyo story ya humble background sisi hatutataka kusikia kutoka kwenu. Tunataka a good background from you. Mungu awabariki sana.
Asante. Mimi nitashukuru tu timu yote ambayo tumekuja nao na pia timu yenyu hapa ya wazee, wa mama, mashemeji na ndugu wote kutoka Samia. Nyinyi ni watu wazuri sana. Umefanya leo sisi tumetoka huko, wale walikuwa wamewahi zaliwa hawajui Samia, sasa wamejua. Sio ni pongezi? Ule mngejua kweli Funyula kitu inakuleta na sababu. Sasa Jacob alifanya sababu, sisi tukakuja pande hii, na sababu yote ni Mwenyezi Mungu anapanga. Hii kila kitu ilipangwa na Mungu mpaka penye tumefika hapa, na Mungu ataendelea kupanga mambo mengine siku zijazo. Asanteni sana, acha Mungu amani awabariki. Asante.
Felix Musunji Murunda, mimi ni Mtiriki kutoka sehemu za Shamakhokho na hata huku Busia mimi sio mgeni. So wale ambao ni wageni ni hao wenye wametoka hapa, huku ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ni hawasalimie, ningependa kusema huyu msichana Emma huwa namuita my little sister, she can confess that. Na kama kanisa naweza sema kwamba ni nguzo, na sijui kama atapata replacement. Najua Mungu ndio atafanya haya. She's a pillar in our church, Deliverance Church Mugumo. And on behalf of Pastor George Kalawa, we managed to come, the four of us, including hata kama ni wa familia. So huyu anaitwa
Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu wote. Mimi kwa jina langu naitwa Shadrack Washika, nami pia ni Mluya na mimi natoka sehemu za Mumias. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi pia si mwenyeji pande hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza semaje? Si mgeni pande hii, mimi ni mwenyeji. Kwa sababu gani? Pia mimi nimeoa pande hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi nimeoa Matayos and this is my wife. Bwana Yesu asifiwe sana. Atawasalimia. Haleluya. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi naitwa Noel Wanyonyi, pia mi natoka Kitale Moi's Bridge. Nimefurahia Emma, utakuwa jirani ushago hiyo miaka ikifika. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Naitwa Eve Awino, natoka Kisumu County. And so to Emma, the Bible says, unless the Lord builds a house, the builders are building in vain. Kwamba kama Bwana hata alijenga nyumba, wale ambao wanaijenga wanafanya kazi bure. And so marriage is like a house that only God can build. And so as we release you as a church with the blessings of our pastor, know that unless you put the Lord ahead, that house cannot be built. And so, amen, Jacob, put the Lord in front and let God build your house, and it will be a beautiful house. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Nami kwa majina naitwa Immaculate Nabwire. Huyu ndio mume wangu. Ameconfuse si Matayos, ni Funyula na Mbobutu.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, nataka kusema yenye mchungaji alituma nayo sio yangu kwa hii familia yenye inaanza. Niambie kuna mambo saba yenye mkizingatia mambo yenu itakuwa sawa. Hata kama itakuwa sawa kabisa, itakuwa karibu na sawa, na hiyo ni sawa, sivyo? Jambo la kwanza, kuwe na heshima, and love and respect, sivyo? Jacob, upende msichana na Emma, respect your husband. Then there should be communication. Muongee. The key to understanding and resolving conflict, you have to communicate. Msinyamaziane, sivyo? Mtu ako na jambo, unanyamaza, unaweka kwa kifua, then italipuka. Hiyo msifanye hivyo. Then you should be team. You should work as a team, sivyo? Naongea na nyinyi, work as a team. Jacob, as a team. Then there should be forgiveness. Sisi ni wanadamu, mtakoseana, sivyo? Bila kujua, na maybe wewe unaona kama amejua lakini hakujua. Hata wewe msameane na kukuwe na chekeshana na furaha, joy, sio? Laughter and joy in your family. Then support each other, msikuwe competitors. Kuna wengi maybe tukioa unapata mume na bwana wanakaa kama ni competitors, wanashindana, sivyo? Msikuwe hivyo, support one another. And then lastly, be patient with one another and have what you call understanding. Then your marriage will stand, sivyo? Mbarikiwe sana, Mungu ako na nyinyi.
Mwetu, familia yetu ya huku, ya jamii na marafiki, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana asifiwe sana. Wera afume. Afume luka. Sasa hapa tuko na makanisa mawili. Mama yangu ni Mwangilikana, mzee ni wa RC. Kwa hivyo sisi tunafanyia huku pamoja. Kwa hivyo majina ni Were Andrew. Were Andrew. Ni kwa yoyote vile, vyovyote vile ninampenda Bwana Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo vile nimeambia hawa, huyo ni dada yangu kwa ukoo, huyo ni dada yangu kwa ukoo. Na yale nimesema, yale imetoka kwa Deliverance Church, wazingatie maneno hayo na nyumba itasimama. Lakini vile nimesema, Bwana akivaa tu kofia ili aje hapa wampee msichana, na akirudi huko anatenda mambo mengine huko, hey, tukija huko itakuwa mbaya. Sasa si mimi sitakuwa mtumishi wa Mungu, nitakuwa dada, huyu atakuwa dada yangu kwa ukoo. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, kitu muhimu katika maisha, forgiveness. Mnakaa mnaangalia nyuma na mbele, alafu you forgive each other, you forgive one another. And that's why how life is. It is. Whether you like it or not, without forgiveness, nothing you will do. Kwa hivyo mupendane, na ile kitu imebakia siku moja, mkitengeneza wedding feast, Sasa mtakuwa mmefaulu. Umesikia mzee amesikia? Watengeneze sasa mwisho a wedding feast, harusi. Umesikia? Na sisi tutafurahia tena, tutakuja kwa wingi Mungu akitujalia. Na asanteni kwa kuja kwenu. Mungu azidi kuwabariki. Hata mkirudi huko mwasalamie wazee. Wazee hao wote wale wametufurahia na wametupatia salamu. Na siku moja tena karibuni hapa, mkaribie, mkuje tukae, tukikaa hivi inaonyesha upendo fulani.
All of us to rise on our feet as we welcome God in our lives. Yes, we came for a ceremony. Tulikuja hapa kusherekea, lakini hata wakati unaenda nyumbani, uende nyumbani kama maisha yako hata pia kuna sherehe ndani ya moyo wako. Praise God. That as you go back home, go home as somebody who is different. As Emma and Jacob go home as together, people who are different. And you too should go home. Uende pia nyumbani ukiwa uko na ka difference in your life. Amen. And so I want us to pray and just welcome God here. We pray for Emma and Jacob and welcome God in their lives. Tukaribishe Bwana katika maisha yao, tukaribishe Bwana katika maisha yetu, tukaribishe Bwana katika ndoa hii, katika boma hii na katika boma zetu kule nyumbani. And so we can open our mouth, tuinue sauti zetu tukiambia Bwana, e Bwana, karibu mahali hapa. E Bwana, karibu kwenye ndoa hili. E Bwana, karibu kwenye maisha yangu. You can lift your voice. Unaweza inua sauti yako ukamwambie, e Mfalme, umekaribishwa mahali hapa Mungu wetu. Umekaribishwa mahali hapa Bwana wa ajabu. Umekaribishwa kwenye boma hii, e Mungu wa amani. Umekaribishwa kwenye ndoa hili, e Bwana wa mapendo. Pokea sifa zetu Mfalme wa ajabu. Pokea sifa zetu Bwana uliyeinuliwa. Pokea sifa zetu wewe uliye juu sana. Pokea sifa zetu uliyejawa na sifa. Oh, we bless your holy name, the God of heaven and earth. If you love the Lord, you can open your mouth and lift Jesus. You can open your mouth and acknowledge the Lord. You can open your mouth and invite God that in this marriage Jehovah shall be exalted, that in this family Jesus will be lifted, that in this place in our hearts the Lord shall reign, O God of heaven and earth. We welcome you to reign and take preeminence. We welcome you to be our God and our Father. We welcome you, Jehovah Shalom, in our lives, O King of glory, and in the hearts of every believer. We pray, Almighty God, that you will draw men to yourself. You will draw them to yourself at such a time that we shall go home acknowledging you as our God. We bless your name because you reign, Adonai. You are the God of marriage, the initiator of all. And so we dedicate this unto you, O God. Remakate, that your glory, Jehovah, shall reign and shall cover this place, shall reign and shall cover this house. May this beloved grow in God. We welcome your presence in their lives. We welcome your glory in their lives. We welcome your reign in their lives. And we declare, Eternal One of Israel, that may this house be a house of joy. May this house be a house of salvation. The salvation shall be in this home. The salvation shall be in this marriage for the glory and honor of your holy name. Jesus, we bless you because you are good. And we dedicate everyone who is in this place, who is having a need, who is not feeling well, that as we bow down to worship you today, may diseases be taken away, may pain be taken away, may joy spring forth in us. We give you glory, the God of heaven and earth. We worship you because you are worthy. We worship you because you are good. We worship you because you reign. We worship you because you are awesome. Thou be exalted, our God.
Oh,
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Yawe, hakuna wa kufanana
Hakuna wa kufanana naye.
Baba, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna wa kufanana naye.
Oh, hey, wewe ni Bwana wangu.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna wa kufanana naye.
Wewe Bwana ni Bwana, hakuna. Oh, wewe mwalimu wetu, Baba ewe,
Wewe mwalimu, wewe mwalimu, hakuna wa kufanana nawe.
hakuna wa kufanana. Oh, wewe ni Mwokozi wetu,
Wewe ni Mwokozi, wewe ni Mwokozi, hakuna wa kufanana naye.
Baba ewe, Yesu, hakuna wa kufanana. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kulinganishwa na Baba eh.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu eh.
Hakuna wa kufanana naye.
Baba wewe ni mwema,
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, hakuna wa kufanana naye.
Yesu eh. Hakuna eh. Baba wewe ni mwema Yesu eh.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, hakuna wa kufanana naye.
Baba wetu eh. Hakuna wa kufanana. Inua mikono yako mwambie Bwana, sijaona kama wewe.
Hakuna wa kufanana na wewe Bwana,
Wewe ni mwema kila wakati.
hakuna wa kufanana na wewe Bwana, hakuna wa kufanana na wewe Bwana, hakuna wa kufanana na wewe Bwana, uliyeinuliwa mahali hapa, e Mungu wetu, hakuna wa kufanana nawe Bwana, umetukuka mahali hapa e Bwana, hakuna wa kufanana na wewe mfalme wa amani, hakuna wa kufanana na wewe mfalme.
Bwana, tukulinganisha nani ni mahali hapa? Unaposema ndio, hakuna wa kupinga. Unapoinua walio chini, hakuna wa kumshusha Bwana. Tunakupenda na tunakuabudu Yesu. Tunainua mikono yetu Bwana, ishara ya kunyenyekea. Tunainua mikono yetu ishara ya kusema Bwana, wewe ni mwaminifu. Pokea sifa na utukufu Bwana. Oh. Hakuna kama wewe Mheshimiwa, ni wewe Bwana. Hakuna kama wewe Mheshimiwa, ni wewe Bwana. Hakuna
Hakuna
kama wewe Mheshimiwa, ni wewe.
kama wewe Mheshimiwa, ni wewe Bwana.
Sema hakuna
Hakuna
oh, kama wewe Mheshimiwa, ni wewe Bwana.
kama wewe Mheshimiwa, ni wewe Bwana.
Inua sauti, sema tena, hakuna kama wewe Mheshimiwa, ni wewe Bwana.
Hakuna kama wewe Mheshimiwa, ni wewe Bwana.
Asante kwa upendo wako, twainua jina lako Bwana lililo takatifu, tukisema ya kwamba Bwana wewe ni mheshimiwa mahali hapa. Bwana wewe ni mheshimiwa katika ndoa hii, Bwana wewe ndiwe mheshimiwa katika jamii ambazo zinaunganika siku ya leo.
Bwana, wewe ndiwe mheshimiwa wao. Wacha Bwana wakakujue kama mheshimiwa, wacha wakakutambue kama mheshimiwa. Tunakataa kila nguvu zote za giza, kila madhabahu ya kujiinua Bwana tunaikemea. Tunaalika nguvu za Bwana, tunaalika uwepo wako ukaweze kutembea pamoja nao kuanzia dakika hii ya kwanza, wanapohesabu siku yao ya kwanza. Bwana, wacha wakakuone katika maisha yao, wakakukimbilie kwa kila jambo, wakutegemee kwa kila jambo. Asante kwa sababu ya jamii ambazo zimeunganika. Bwana, tuwaitakia maisha mema, tuwatakia upendo ambao ni wa milele, tuwatakia Bwana maisha ambao ni ya kupendana katika jina la Yesu Kristo. Wacha utukuke na Bwana ukainuliwe, maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu, na ni kwa jina la Yesu Kristo. Mtu apigie Bwana makofi mazuri, shangilia Bwana, pigia Yesu makofi mazuri. Amen.
Kama miaka 4 zimepita. Na Emma alikuwa baraka kwangu. So ninajua pia atakuwa baraka kwenyu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tunaenda kumshukuru Bwana na tunaenda kumtukuza. So ujiachilie tu kwa Bwana. Kwa kuwa Yesu akiwa ndio mheshimiwa mahali hapa, hatuwezi tu kuwa tunajihurumia. Hii ni matendo ya Bwana. Na kama si Bwana amefanya, basi mtuambie ni nani?
Hallelujah.
Emma, kama si Yesu amekutendea, ni nani mwingine?
Amen.
Hakuna. Na ndio maana niko na furaha. Tupewe 2 beats. Tuimbe kidogo kwa dakika chache tuko nayo, na Mungu atapokea utukufu. Haya, piga makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Sisikii makofi vizuri. Wale watu tunapiga makofi kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa. Ai Baba Yesu wa mbinguni, tukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, Baba yetu wa mbinguni,
Jina lako litukuzwe, Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Haya, makofi, makofi, twende, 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 twende. Emma, mnaweza karibia kama tudansi katika utukufu wa Bwana. Haleluya. Kujeni, kujeni tutuimbie Yesu. Oh, Masaika Yesu, kachiranga njenda.
Masaika Yesu, kachiranga njenda.
Haleluya, kachiranga njenda.
Haleluya, kachiranga njenda.
Oh, Masaika Yesu, kachiranga njenda.
Masaika Yesu, kachiranga njenda. Haleluya, kachiranga njenda. Haleluya, kachiranga njenda.
Oh, Masaika Yesu, Baba kachiranga njenda.
Masaika Yesu, kachiranga njenda. Haleluya, kachiranga njenda. Haleluya.
Emma, dance vizuri kama umepata ushindi. Pamoja na Jacob. Mabega tu, twende, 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 twende. Masaika Yesu, kachiranga njenda.
Masaika Yesu, kachiranga njenda. Haleluya, kachiranga njenda. Haleluya, kachiranga njenda.
Yesu mulaiko.
Yesu.
Yesu mulaiko.
Yesu mulaiko, Yesu.
Yesu mulaiko.
Yesu.
Yesu mulaiko.
Yesu mulaiko, Yesu.
Alilanga.
Yesu.
Ahoyanga.
Yesu mulaiko, Yesu.
Yesu mulaiko.
Yesu.
Yesu mulaiko.
Yesu mulaiko, Yesu.
Haya, tuende namna hii. Ema, tunafanya hivi. Twende. Ah. Naona ni kama mshiki. Tunafanya hivi. Hai, twende, twende. Haya, teremka. Teremka chini, twende, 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 twende. Ah. Chini, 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 kila mtu chini, chini, twende. Emma, chini, chini, pamoja na Jacob. Chini, chini.
Haleluya, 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 haleluya.
Haya, weka mikono kwa hewa, mikono kwa hewa, twende. Haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Omwikulu banga, haleluya.
Mwikulu banga haleluya, mwikulu banga haleluya, haleluya, haleluya.
Omwikulu banga, haleluya.
Mwikulu banga haleluya, mwikulu banga haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Ah. Haya, ruka, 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 twende. Jacob, achilia jamani wewe. Twende, twende. Roho ikishuka watu wao wanapaa juu kama tai. Twende. Ah, Jacob sioni ukiruka. Mpaka muruke tu nitatosheka. Twende, twende, twende. Ah. Mpaka muruke, twende. Juu, juu, Jacob. Ah, mpaka leo tujue kumekujwa huku. Twende. Ah, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Woo!
DJ, twende twende. Achilia mwili, achilia mwili na vitu. Achilia. Ai. Ukichukua kiti chako cha baraka.
Na litachukua karibu dakika 5 tu kutokana na wakati. 5 minutes will be enough. Neno la Mungu kila mara huwa linatusaidia kwa maisha yetu, maisha ya ndoa, maisha ya kila binadamu. Kwa hivyo, na ukiwa hapa, kitu ya kwanza ni kujua ya kwamba bila Mungu sisi ni bure tu. Kwa hivyo, wapendwa wa Mungu, ukisoma hapa Biblia, wale wana simu kubwa hiyo ninawaambia, alafu wanasoma. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo ama Genesis chapter 12 verse 4. Chapter 12 verse 4, Genesis ama Mwanzo inasema, so Abraham went as the Lord had told him. Hiyo ndio mimi nataka nizungumzie peke yake. So Abraham went as the Lord had told him. Abraham alienda vile Mungu alimwamrisha. Abraham yatsia ngalo Nyasaye yamubore. Kwa hivyo hilo neno peke yake, wale wanatheolojia ama theologists wanasema katika Biblia mzima, hiyo ndio msingi wa Biblia hii. Kitu ya kwanza ni kujua maisha ya Abrahamu ilikuwaje. Katika maisha ya baba yake Tera yalikuwaje, na walikuwa kweli wanamjua Mungu? Ukisoma Biblia vizuri utajua ya kwamba Abraham kwa nyumba yao na baba yake huyo Tera walikuwa hawamjui Mungu kabisa. Lakini baada ya kusikiliza sauti ya Mungu na kujua ya kwamba baba yao alikuwa wanaomba ile mwezi wa juu mbala mwezi ndio ilikuwa Mungu wao Katika maisha ya akina Abraham. So baada ya kusikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu, sasa Abraham aliwacha kabisa mambo yao ile ya kinyumbani, akamfuata nani? Mungu. So Abraham went as the Lord had told him. Akawacha sasa kuomba sanamu, sasa akamjua the true Mungu, true God to be served. Na katika maisha yetu, wewe na mimi, ama mimi na wewe, tukibadilisha maisha yetu na tukisimama imara mbele za Mungu, tutakuwa watu wazuri, nyumba zetu zitakuwa nzuri na tutaendelea vyema katika maisha yetu. Na tukiwa hatujui yule Mungu ambaye tunatumikia ama yule Mungu ambaye tunaomba, tuko bado nyuma na bado hatujasikia ama kusikiliza sauti ya Mungu. Na Mungu anatuambia vile aliambia Abraham, Abraham aliwacha baba yake huko, sasa kutoka huko akaenda Haran. Kwa hivyo katika maisha yangu yako ni kujua na kubadilisha maisha yetu, na kukisha badilisha maisha yetu tutamjua Mungu wa kweli wa kuhudumia, Mungu wa kweli yule tunaenda makanisani kumuomba. Na mkibadilisha maisha yenu na kumjua the true God to be served, maisha, dada yangu nasikia, maisha yenu yatakuwa mazuri. Nikimalizia, ukisoma na kuwa Mathayo, the Gospel according to St. Matthew chapter 5, ile inazungumzia Sermon on the Plain. Ukiweka hayo maneno yote pamoja, inazungumzia katika humanly character, matendo ya sisi binadamu. Na sisi tukibadilisha matendo yetu na tukufanya yale mazuri, tutaponya roho zetu. Our characters. Wewe mwenyewe unajua, kila mtu anajua characters zake, tabia zake, matendo yake, kila mtu mwenyewe anajua. Ukiwa nyumbani kwako, wewe humpendi bwana yako mama, ama baba hampendi bwana yake, wewe mwenyewe ndio unajua. Kwa hivyo kila binadamu akimjua Yesu kama Mwokozi wa maisha ya kila binadamu, yeye atakuwa mtu mzuri, mwenye matendo mazuri, mwenye huruma kwa wenzake. Lakini sisi binadamu saa zingine tunakuja wagumu kumjua Mungu. Saa hii unaona watu ati kila mtu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana ni wengi Huyu amepata Bwana. Sasa yeye tukisema Bwana asifiwe, Ni nani asifiwe? Na ukimjua Yesu vizuri na useme Bwana Yesu asifiwe sana katika maisha yako, katika nyumba yako, katika jamii yako, itazidi kubarikiwa. Kwa hivyo wapendwa, kutokana na wakati ninamalizia. Ukisikia sauti ya Mungu ubadilishe maisha yako. Ya pili, vile Yesu aliona matendo yetu na mabaya mabaya, ndio akanenea watu katika sermon yake ya Mathayo 5, na akazungumzia sana characters za binadamu, tabia na matendo ya binadamu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na atatenda mema kwetu na pia sisi tutende mema kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mubarikiwe.
Asante sana Mchungaji Andrew. Tunaweza mpigia.
Watu wa Kanairo nasema Jacob, tumekuletea mrembo aliyebeba kibali, aliyebeba neema. Nimekuja kusema kuja kusema asante. Woo! Hey. Tupeleke Bwana Chea pole pole. Bwana Chea akasema, Jacob, umepokea binti aliyeumba akaumbika, Maulana kamjalia. Hey, ai. Wako umekuja kusema asante. Asante. Tumekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Hey. Tumekuja kusema ah, ah, ah. Eh, eh, eh. Wamesema mwachi hivi miondoko eh? Eh? Eh.
Asante, asante. Nimekuja kusema asante. Wow. Tunawapigia makofi wana Deliverance. Walisema watembei mikono tupu kutoka Nairobi.